Uhusiano wa kudumu milele utakaopata ni ule wa kujipenda wewe mwenyewe. Ni mimi wenu Shangazi nikiwa na makala hii ya Moyo Wangu Tu. Tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na hata kushare kwa marafiki zenu. Usipojipenda wewe mwenyewe, nani atakupenda? Si lazima mtu aje awe amekupa mapenzi ndio ujue kupendwa. Lazima kwanza uanze kujipenda wewe mwenyewe, ujithamini wewe mwenyewe. Usiseme kuwa umefika umri fulani ni lazima wewe utafute wataka kupendwa. Maanake unapoanza kutafuta kupendwa kwa lazima ndio unajikuta uko katika hatari nyingi. Hatari hizi ni kutaka kupenda mtu yoyote tu yule, maanake saa zingine unaangalia miaka imeenda, ama kila mtu ana wake, mimi sina wangu. Swali ni usipopata kujipenda utajipenda? Tujiulize haya maswali kadha wa kadha. Maanake saa zingine unasema I have to find somebody to complete me. Maanake wewe hauko complete mpaka upate mtu, ama unasema my better half, yani wewe uko nusu, hauko kamili, ilhali wewe umeumbwa uko kamili, lakini wangojea nusu nyingine. Na wale ambao hawakuweza kupendwa wakaishi maisha yao mazuri, wakafanya kazi zao nyingi, na ilikuwa si lazima upate mtu aje akwambie na kupenda ndio ujikute uko complete, ama kusema I'm looking for my better half. Kwa hivyo wewe watembee ukijua mimi niko nusu, mimi siko kamili. Hii better half ukiipata kweli, una hakika utakuwa wewe ni mzima. Manake unajikuta wewe hata hui na raha ndani ya moyo wako, unakuta kuwa wewe unatafuta mtu ambaye ni awe tu ni mtu wa kuja kukupenda. Sasa kwa wanawake hii huwa ni shida zaidi, maanake utajikuta kuwa wewe uko katika a very abusive relationship, uko katika emotional depression iko chini, kwa sababu ulitaka lazima upendwe. Kwa hivyo wewe utakuwa katika ule uhusiano ambao ni lazima upendwe. Unajikuta uliingia kwa sababu ulikuwa uko nusu, ukasema mimi nataka kuwa whole, nataka kuwa mzima. Sasa katika ule wewe kutaka kwa ule uzima wako unakuta haujakamilika na unaanza kujuta ni kwa nini wewe ulikwenda kuingia katika uhusiano ambao hauna maridhiano, uhusiano ambao umekuwa ni wa shida, uhusiano ambao umekuwa ni kilio katika moyo wako. Unajikuta wewe ukiwa uko peke yako huwezi kujifanyia mambo mazuri. You don't go and treat yourself. Saa zingine unajikuta hata huogi, lakini hapo utakapokutana na mtu ambao unaanza nao uhusiano, basi unaanza kujipaka marashi, ha? Unaanza kujitengeneza. Kama wewe ni mwanamke unaanza kujitengeneza, manake umeona sasa hapo wewe ndio umekuwa binadamu, yaani sasa ndio kama you're getting your life back. Saa zingine tunasema you're getting your groove back, lakini kusema ukweli, wewe pale ulipo, jipake mafuta yako, toka nje ukatembee, uangalie dunia. Tuambiwa go out and smell the roses. Usingoje mtu akuletee yale maua, nunua yale maua kama unaweza, jipake yale mafuta yako, jitengeneze, upendeze. Manake usiseme kuwa utakuwa complete ama upate yule better half, alafu ile nusu na nusu ndio na make one whole, alafu wewe ndio utakuwa umekuwa binadamu. La hasha, haviwezekani. Lazima uanze kujipenda wewe mwenyewe. Hata tunapoambiwa katika msemo love thy neighbor, haikuishia hapo, yaambiwa as you love yourself. Lazima kwanza uanze kujipenda wewe ndio uanze kupenda yule jirani yako. Sasa jirani yako kama itakuwa ni mpenzio, ndio hapo utakapojua kuwa ni lazima wewe uanze kujipenda kwanza. Maanake wewe kwani ukiwa peke yako utavuta pumzi? Huwezi kusema kuwa mimi huyu mtu ndio ananifanya mimi niweze kuvuta pumzi. La hasha.
Fungua moyo wako, jipende wewe kwanza kabla hujaanza kupenda wengine. Maanake usipofungua ule moyo wako ukaanza kujipenda wewe kwanza, ukajifanyia mambo mazuri wewe kwanza, hutaweza penda mwingine, na mwingine utakayekutana naye atakutoa katika ile kuwa whole ulikuwa ni nusu, basi ukabaki ni robo na chini ya robo. Usiogope uhusiano utakapoisha. Don't be afraid when the relationship ends. It is a chance you have to step out and meet new people. Jipende wewe mwenyewe kwanza, jipende kila siku. Tafadhali usisahau kusubscribe na kulike channel yangu Moyo Wangu Tu.